Wabunge wameitaka Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuja na mikakati mbadala ya utatuzi wa vifaa vya uvuvi tofauti na sasa ambapo wanavikamata na kuviharibu bila ya kutoa vifaa mbadala. Kutoka Dodoma, mwanahabari wetu Godfrey Monyo ana taarifa zaidi.
Wakichangia hotuba ya bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, baadhi ya bunge wameitaka serikali kuja na mikakati mbadala ya vifaa vya uvuvi badala ya hali ilivyo sasa ya kuteketeza vifaa baada ya kuvikamata.
Nchi hii ilikuwa inaagiza samaki kutoka Japani, kutoka hata Shelisheli, na wakati tuna maziwa ya kutosha na tuna bahari za kutosha, lakini leo watu wamekuelewa wanapokula bungu za samaki. Masamaki makubwa sasa leo yanapatikana, lakini sasa ubadilishe style. Ubadilishe style sasa, badala ya kwenda kuwapiga faini wale watu na kuacha maskini, waende sasa na makonteina ya vifaa vya samaki vya wavuvi. Uende ukimpiga faini mtu unamtoa nyavu mbovu, unampa nyavu halali. Unamtoa mtumbwi mbovu, unampa mtumbwi halali. Kwa hiyo utembee na makontaina, ukipiga faini unawachia watu faida, sio unafilisi tena.
Ambiwa tu kwamba kuna matatizo ya korona, rais ameshasema wananchi wachape kazi. Sasa watu wanataka kuondolewa katika kisiwa kile eti kwa sababu kuna korona. Wengine wanasema masuala ya usalama. Kuna sintofahamu kubwa sana. Ningekuomba Mheshimiwa Waziri, wewe mwenyewe sasa au hata naibu wako, kwa sababu na yeye kule ni mdau mkubwa tu, mje mtuwekee sawa hili tatizo.
Mbali na wabunge hao, pia wabunge wengine walipata fursa ya kutoa maoni namna gani ambavyo wizara hii inaweza kufanya vyema zaidi katika kuhakikisha kabisa kwamba eneo la mifugo na uvuvi linazidi kuimarika.
Mheshimiwa Naibu Spika, utakumbuka kwamba operation zote zilizopita kwa namna moja au nyingine zitakuwa zimeathiri watu wengi sana. Lakini tunapozungumza habari ya biashara ya samaki, na mwenyekiti wa kamati amesema vizuri, ni lazima iendane sambamba na watu wanaohusika kwenye cheni nzima. Mheshimiwa Spika, hapa tunawazungumzia wavuvi, tunazungumza wachuuzi wakubwa wakubwa na tunazungumza wenye viwanda.
Haiwezekani mnakamata mifugo ya wafugaji mnawakabidhi kwa watu ambao ni wanyamapori, hawana uwezo wowote wa kufuga. Kwa nini msipeleke kwenye ranchi za taifa ili ng'ombe zile zifugwe? Mwisho wa siku kesi zitakapoisha, wafugaji wakute wana mifugo yao hawajafa, wameongezeka.
Akiwasilisha bajeti ya wizara yake, waziri mwenye dhamana ya mifugo na uvuvi Mheshimiwa Luhaga Mpina amesema serikali imefanya mikakati mingi kuhakikisha kwamba swala la mifugo na uvuvi linakuwa katika hali nzuri zaidi.
Wizara imeamua kuifumua sheria ya uvuvi namba 22 ya mwaka 2003 na kanuni zake za mwaka 2009 ambapo itazalisha sheria mpya ya uvuvi na sheria mpya ya ukuzaji viumbe maji. Aidha, sheria imefanywa mapitio na marekebisho katika kifungu cha 8, 40 na 47 ili kuwa na adhabu zinazoendana na ukubwa wa makosa. Vile vile wizara imefanya marekebisho ya baadhi ya kanuni za uvuvi ya mwaka 2009 ili kuliwezesha taifa kunufaika na rasilimali zake.
Ni bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi ambapo bajeti hii imewasilishwa hapa bungeni, na miongoni mwa mambo yamekuwa ya msingi sana ni migogoro baina ya wafugaji, lakini pia kukamatwa kwa mifugo ambapo kumekuwa ni tatizo kubwa kwa wananchi na hasa wafugaji. Nikiripoti kutoka bungeni Dodoma, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.